Whatever Film Production.
Kumpeleka mtu sehemu, nampeleka sehemu yenye uhakika. Naweza kusema cha kwangu sasa nimeshakimaliza. Tuje upande wako. Nyumba umeiona vizuri?
Nimeiona na nimeipenda sana.
Eti eh? Wow. Vizuri, nilijua tu huwezi kuchomoka. Riza. Huyu anaitwa Dula Bajomba, ndio mzee mwenye hii nyumba.
Ah.
Huku anapangisha na huku anaishi mwenyewe.
Shikamoo.
Sasa Bwana Bajomba, huyu naweza kusema muda sio mrefu anaweza kuwa mpangaji wako pindi utakapotoa hiyo ridhaa. Nimemuonesha mazingira ndani, nyumba ameipenda, sasa tumerudi kwako wewe mwenye nyumba.
Mimi nadhani masharti yangu unayafahamu. Kwa hiyo wewe maliza kila kitu, utakuja.
Haina shida. Usiogope mama. Hakuna masharti mageni zaidi ya yale niliyokueleza mwanzo. Kwa hiyo sasa wewe ndo una majibu. Kama umeridhia yale masharti, basi uweze kukabidhiwa funguo, na kama hukuyaridhia, basi tutafute nyingine, lakini hii ndiyo nyumba inayofanana na wewe.
Nimepapenda na niko tayari kulipia.
Wow.
Chumba cha Misukule.
Mambo dada.
Poa, mzima?
Mzima. Samahani, unaonekana ni mgeni hapa mtaani.
Ndiyo.
Unaishi wapi?
Naishi hapo nyuma tu, mtaa wa pili.
Umepanga?
Ndiyo.
Umepanga kwa nani?
Kwa mzee mmoja anaitwa Dula Bajomba. Sijui unamfahamu?
Du! Ndio umeenda kupanga kwenye ile nyumba?
Ndiyo. Unamfahamu baba mwenye nyumba yangu?
Ni nani ambaye hamjui huyo baba hapa mtaani? Ni maarufu sana eneo hili, hasa kwa mambo yake ya usiku. Ndio umeenda kupanga kwake.
Mambo yake ya usiku una maana gani?
Sikia, fanya mpango uhame kwenye ile nyumba, kwa sababu baba mwenye nyumba yako ni mchawi.
Mchawi? Mchawi kivipi?
Kama unapenda maisha yako, fanya mpango uhame, ila kama uyapendi, endelea kuishi kwake na unachokitafuta utakipata.
Binti, samahani kidogo, naweza kukuuliza swali?
Uliza tu mama.
Nimekuona unatoka nyumbani mwa Dula Bajomba, ndimo unamoishi?
Ndiyo, naishi mule.
Una moyo sana mwanangu,
Kivipi mama?
uogope kuishi na mchawi?
Naishi na mchawi?
Ndiyo, ina maana ufahamu kama baba mwenye nyumba wako ni mchawi?
Sio kweli mama. Wanamsingizia tu.
Hapana mwanangu, lisemwalo lipo, kama halipo liko njiani linakuja.
Kabla sijaongea na baba mwenye nyumba yangu, nimeona kwanza niongee na wewe kama dalali wangu. Pale nataka kuhama.
Eliza, mbona imekuwa mapema mno? Vipi? Baba mwenye nyumba yako ameanza kukusumbua au?
Hapana.
Sa hapana vipi Eliza? Hebu usinifiche. Kama ameanza kukusumbua niambie. Mimi namudu yule bwana Dula.
Nimeamua tu kubadilisha mazingira.
Eliza, sio kweli. Wewe kuna kitu unakificha Eliza. Hivi mazingira yepi ambayo yatakupendeza tofauti na yale jinsi ambavyo wewe umeishi na kwa haka muda kachache? Hebu jitazame unavyopendeza Eliza. Eh?
Kiukweli nimeshindwa kuishi kwenye nyumba ambayo inanyoshewa kidole na kila mtu. Kila napopita watu wanaizungumzia ile nyumba pamoja na mimi.
Come on Eliza. Jamani, wewe ni msomi, eh? Hebu endelea kuimarisha aina ya usomi wako. Mara nyingi msomi huwa hapendi kusikiliza maneno ya kuambiwa wala kuyasikia kwa majirani. Hebu simamia kwenye mfumo wako Eliza. Eh?
Dalali, wewe unasema hivyo kwa sababu wewe uishi mule. Ungekuwa unaishi mule usingenibishia. Ile nyumba inatisha.
Inatisha kivipi?
Kwanza nikilala usiku nasikia sauti za ajabu ajabu chooni. Nikienda kuangalia sioni mtu. Yaani ni mauzauza tu.
Eliza. Hebu sitaki kuamini uoga wa namna hiyo Eliza. Eh? Mimi nafikiria huo ni uoga tu. Na kama unaiona hali iko hivyo, basi tafuta mwanaume wa kulala naye.
Sasa nitamtafuta nani?
Hebu usiniambie kuwa wewe huna mpenzi. Hivi kweli mrembo kama wewe ukose kuwa na mpenzi? Hata mpenzi wako mchukue lala naye. Eh?
Tatizo lako unaleta masiala kwenye ukweli.
Anyway, Elisa, mimi nimekuelewa vizuri. Lakini pia nikushauri, kabla hujafanya maamuzi, hebu jaribu kufikiri. Mimi namfahamu vizuri baba mwenye nyumba wako. Bwana Bajomba hana huo mfumo kabisa. Hana kabisa mfumo huo unaofikiria wewe. Kwa hiyo kuwa mpole ili uweze kuishi mazingira yaliyo salama. Umenielewa vizuri? Kama utaona halikuathiri, unaweza ukaendelea kuwepo. Sawa Elisa?
Japokuwa nilipanga kuhama kwenye hii nyumba, lakini dalali naye ananizuia kuhama. Kwanza nilikuwa sijamuelewa, lakini sasa hivi ninakuwa kama ninamuelewa hivi. Sijasikia tena sauti za ajabu ajabu wala jambo lolote la mauzauza. Na toka nilipoongea naye naona kuna mabadiliko, na zimeshapita wiki 2 sasa. Inawezekana yale maneno ya majirani ni uzushi tu kwa baba mwenye nyumba yangu, au ule uoga wangu ndio ulikuwa unanifanya nisikie kama kuna mtu alikuwa ananiita. Ha? Na leo tena? Hapa ndani nakaa peke yangu. Ni nani anayekula hivi vitu? Mlango nimefunga mimi. Funguo nakaa nayo mimi. Kufungua nimefungua mimi sasa hivi. Shikamoo.
Marhaba. Vipi, kuna usalama huko?
Usalama upo, ila kuna vitu sivielewelewi.
Vitu gani tena binti yangu?
Hivi nikitokaga kwenda kazini waga unaingia ndani kwangu?
Yaani mimi naingia ndani kwako. Mimi naingia ndani kwako?
Nimekuuliza tu babangu, nimetaka kujua.
Hapana, sijawahi kuingia na wala sitoingia bila idhini yako.
Sasa ni nani mwenye tabia kuingia ndani kwangu kila napoenda kazini?
Kwani kuna nini mwanangu? Umeibiwa?
Ni bora ningeibiwa ningeenda polisi kushtaki kuliko haya mauzauza yanayotokea.
Unajua mimi nashindwa kukuelewa. Hebu niweke wazi. Nini kimekutokea?
Ni siku ya tatu leo. Kila naporudi kutoka kazini nakuta vyakula vyangu nilivyohifadhi vimeliwa na vingine vimemwagwa chini.
Mungu wangu. Sasa ni nani anayefanya hivyo? Au ni panya ndio wanaokula?
Hivi panya kweli anaweza kufungua mlango wa friji?
Sasa kama sio panya anaokula, wewe unafikiria ni nani ambaye anaingia ndani kwako? Kwa sababu kama unavyojua mimi muda mwingi huwaga nipo ndani kwangu.
Basi sawa baba. Nimekuuliza, nilikuwa nataka tu kujua.
Pole sana binti yangu.
Paka, panya, mtu. Haiwezekani. Hamna paka wala panya aliyokufa hata mmoja. Haiwezekani. Yaani hamna paka aliyokufa wala panya. Inawezekana vipi wale chakula chenye sumu na wasifa? Heri kalia paka, sijapata kuona. Kuchoka. Ngoja nikaoge kwanza, nitakuja kula baadaye. Sivyo naona uvivu. Oh. Yana mama.
Mna ajabu sasa. Nani kala chakula changu? Mimi nishachoka kwa kweli. Choka kabisa. Baba, unajua mimi kuna kitu sikielewi chumbani kwangu?
Mama, hata salamu. Nini shida?
Mimi sielewi. Kila nikiweka vyakula nyumbani kwangu nakuta vimeliwa. Nani anayekula?
Hivi unafikiria hilo ni swali la kuniuliza mimi kweli? Ina maana mimi na wewe tunaishi chumba kimoja, si ndio?
Sasa baba, nitamuuliza nani mwingine? Na wakati kwenye hii nyumba tunaishi wawili tu, mimi na wewe.
Kama hata kama binti, kwenye hili umenikosea sana. Kwa hiyo unamaanisha mimi ndo naingiaga chumbani kwako na kula chakula chako, si ndo maana yake?
Sina maana hiyo babangu. Wewe ndo mwenye hii nyumba na sina mtu mwingine kumuuliza zaidi yako wewe.
Sasa kumbe unamaanisha nini? Unamaanisha nini kama huna maana hiyo? Ina maana mimi ndo naingiaga chumbani kwako na kula vyakula vyako.
Hata mimi sielewi, nazidi kuchanganyikiwa. Funguo yangu ninao mimi muda wote, lakini nakuta vyakula vyangu vinaliwa.
Sasa itakuwa ni nani mwenye tabia hiyo?
Mzee wangu, hata mimi najiuliza na sina majibu. Ni nani ananifanyia haya?
Wewe endelea kujiuliza, ila ipo siku utapata majibu.
Kuwa uyaone. Uf, nachanganyikiwa. Samahani mzee wangu, nimekuita asubuhi hii, nataka tuzungumze kidogo.
Hamna shida, hamna shida, zungumza binti yangu.
Kiukweli kama kuvumilia nimeshavumilia sana. Sikuwahi kuamini hata siku moja mambo ya kishirikina. Lakini kwa sasa sina budi kuamini.
Kwa hiyo umelala, umeamka, umeamua kuniambia maneno hayo asubuhi.
Ndiyo mzee, nimelala nimefikiria nije nikwambie hayo. Pia nimeamua kuhama. Hivyo basi, muda wowote kuanzia sasa nitahama. Nimekupa taarifa ili usije ukashangaa.
Unataka kuhama.
Ndiyo, nataka kuhama. Muda wowote kuanzia sasa nitahama.
Nisikilize binti, hapa kitu kinachoitwa kuhama sahau kabisa kabisa kabisa.
Mzee wangu, naomba niache tu niondoke. Kwani nimekosea nini?
Hivi unafikiria unaweza ukahama?
Kwa nini nisiweze kuhama wakati najilipia kodi mwenyewe?
Hapa kitu kinachoitwa kuhama sahau kabisa.
Sasa kwa nini hakuna kuhama? Nimechoka kuishi kwenye nyumba yako yenye mauzauza kila siku. Ni bora niondoke nikatafute nyumba nitakayoenda kuishi kwa amani na uhuru.
Nimesema hivi, hapa hakuna kuhama.
Siwezi kuhama.
Ndiyo tena, na kama ukiendelea kuwa mkaidi utakwenda kuungana na wenzio waliokuwa na kiburi kama wewe. Nimekuambia hivi, huwezi kuhama humu ndani. Tena nisikilize binti, siwezi kukuruhusu kuhama kwa sababu umeshajua siri za nyumba yangu. Na kwa taarifa yako, wanaokula chakula chako ni misukule yangu ambao unaishi nao chumba kimoja. Na hao wote walikuwa wapangaji kama wewe, waligundua siri za nyumba yangu na wakalazimisha kutaka kuhama. Na ukiendelea kunilazimisha kuhama, nitakupeleka katika ulimwengu mwingine tofauti na huu, na ndugu zako wote watagundua wewe umeshakufa, alafu mimi nitaendelea kukutumia kama msukule wangu. Sikulazimishi. Kama na wewe unataka kuungana na wapangaji wenzako, hama, mimi nitakupeleka. Ila kama unataka kubaki, basi endelea kuishi humu humu ndani, na siri zote zinatakiwa zibaki humu humu ndani, na nimekupa uhuru wa kuchagua, aidha ubaki au uhame. Umenielewa?
Katika upande huu kulikuwa kuna wapangaji waliopanga kabla yako wewe. Walipogundua tu siri zangu wakahitaji kuhama kilazima. Ndipo na mimi nikaamua kuwapeleka katika ulimwengu mwingine tofauti na huu tunaoishi sisi binadamu. Ndugu zao wote wanajua wameshakufa, ila mimi peke yangu ndiyo ninajua wapi wao walipo. Hao wote kiburi chao ndiyo kimewaponza. Katika kumbukumbu zangu ulishawahi kuniambia kuwa kila ulipokuwa ukirudi chumbani kwako unakuta vyakula vyako vimeliwa. Unajua ni wakina nani waliokuwa wanakula hivi vyakula?
Hapana.
Hao ni wapangaji wenzio ambao mimi nimewageuza kuwa misukule wangu, na wote wanaishi upande huu unaoishi wewe. Usishtuke Eliza, usishtuke Eliza.
Mungu wangu. Ina maana naishi na misukule chumba kimoja? Hapana. Siwezi. Siwezi kuishi kabisa.
Eliza, kama uliweza kuishi nao kipindi chote hiko, inakuwaje sasa hivi uogope?
Lakini mzee,
Lakini Eliza, kipi unachoogopa?
yaani naishi chumba kimoja na misukule, halafu unaniambia nisiogope?
Hiyo utaishi nayo mpaka pale Mungu atakapoamua kukuchukua au mimi nitakapoamua kugeuza kuwa msukule wangu.
Kiukweli naona hii dunia imenigeukia juu chini. Yaani ni chumba kimoja na misukule mpaka siku nitakapokufa. Naona huu ndio mwanzo wangu wa kuishi maisha ya kifungo. Sina tofauti na mfungwa aliyefungwa kifungo cha maisha.
Eliza, hiyo ni wiki ya pili sasa na kuona uko tofauti sana. Na muda mwingine unakuja kazini ukiwa upo rafu, yaani hata ujijali.
Hamna kitu Tina. Mbona mimi niko sawa tu?
Sio kweli Eliza. Mimi nakufahamu vizuri. Umebadilika sana. Tatizo nini?
Sina tatizo lolote rafiki yangu. Amini hamna kitu Tina. Mimi niko sawa tu. Au niamini?
Nakuamini sana. Ila kuna kitu unajaribu kunificha.
Kitu gani hicho unachokijua?
Sikijui na sijui kwa nini unanificha.
Kweli hakuna kitu, na kama ningekuwa na tatizo ningekwambia tu rafiki yangu.
Sawa, kama hakuna tatizo tuendelee na kazi.
Shikamoo.
Eliza, unataka na wewe nikugeuze msukule? Usisubutu kumwambia Tina chochote.
Ha? Ni tena unamjua?
Nisikilize nikwambie. Huwezi kunidanganya chochote. Kila unalolifanya mimi ninaliona. Tena mwambie huyo rafiki yako aache kufuatilia visivyomhusu.
Sawa, nimekuelewa.
Sitomwambia chochote kinachohusiana na humu ndani.
Mimi nilikuwa ninakukumbusha tu, maana sisi binadamu tuna tabia ya kujisahau. Usijisahau,
Sawa.
na ikitokea siku umejisahau ukamwambia chochote, basi nitakugeuza msukule muda huo huo.
Karibu sana.
Asante. Asante sana Eliza, kiukweli naweza kusema kuwa nyumba imekupendeza sana. Unajua, nikwambie kitu, haya mambo ya kutaka kusikiliza sikiliza maneno ya watu unaweza ukakosa vizuri. Sio kila anayekwambia anakupenda Eliza. Mimi ndiye dalali wako, ndiye ninayejua hapa panakufaa, hapa hapakufai, pamekupendeza eh? Unafanana sasa kama yaani mtu asiyekuwa anafahamu anaweza kusema hii nyumba ni ya kwako. Sasa mimi hapa kilichonileta ni jambo moja tu. Nadhani unakumbuka kuwa mkataba wako zimebaki siku 2 kuisha. Sasa nahitaji kujua, je, unaongeza mkataba kuendelea kubaki kwenye nyumba inayokupendezesha au umemaliza mkataba hutaongeza tena baada ya kumaliza hizo siku zako 2?
Nakumbuka siku zilizobaki. Na nafikiri nita
Yaani wewe funguka wala usihofie chochote. Labda tu nikwambie kitu kimoja ambacho huenda ukifahamu. Wewe kama utaendelea kuongeza mkataba na kubaki hapa, mimi sina chochote ninachopata. Labda tu baba mwenye nyumba yako aamue kunipa chochote angalau basi. Lakini endapo utasema wewe unaondoka, mimi nitaleta kichwa kingine. Kwa hiyo nitaendelea kupata pesa. Kwa hiyo usifikiri labda ukisema hivyo utakuwa umenikwaza mimi. Ai! Sasa bibi, mimi nafikiri ni kuage kwa sababu muda sio rafiki. Wanasema kuwa unapokuwa muda umetaraja basi ng'ombe hurudi ngamani. Kwa hiyo na mimi niweze kurejea nyumbani. Kwa hiyo kama kuna lolote basi tutawasiliana.
Haya.
Mimi nakwenda.
Karibu sana.
Haya haya.
Nyamaza! Unataka kupiga kelele ili umpe nani faida? Zitakusaidia nini hizo kelele zako?
Umeingiaje ndani kwangu ilhali nimefunga mlango wangu na funguo?
Nisikilize binti, mimi ninaelewa unachokifikiria, tena nina akili kushinda za kwako.
Unamaanisha nini mzee wangu?
Nisikilize Eliza, wewe umepanga kutokulipa kodi, kutokulipa bili ya maji, kutokulipa bili ya umeme kwa kutegemea kuwa mimi nitakuhamisha. Ila tambua umekosea sana, tena sana. Labda nikwambie kitu, kuanzia sasa utolipa kitu chochote, utaishi bure na humu ndani hutohama tena. Cha kukusisitizia, humu ndani hutohama. Nafuta hilo wazo lako la kipumbavu. Umenielewa? Umenielewa?
Nitaendelea kuishi kwa hofu na vitisho mpaka lini? Nisipofanya kitu kwa haraka, nitakufa huku najiona.
Sasa ukiwa upo kimya unafikiria mimi nitajuaje? Au nitakushauri nini sasa?
Chini, mwenzio nina matatizo makubwa sana.
Matatizo gani hayo?
Ni kuhusu pale napoishi.
Pamefanyaje?
Yaani, kuna mambo yanayoendelea. Kiukweli yanachanganya akili yangu.
Yanakuchanganya kivipi? Hebu nieleze vizuri ili nikuelewe.
Hivi nikikwambia naishi chumba kimoja na misukule, utaniamini?
Unaishi na misukule?
Ndiyo.
Kivipi?
Naishi nayo kwenye chumba kimoja.
We Eliza wewe. Kwani utaweza kuishi na misukule wewe?
Yule baba mwenye nyumba yangu ni mchawi na anafuga misukule chumbani kwangu.
Makubwa haya jamani. Kwa hiyo wewe umejuaje?
Mwanzoni nilikuwa nikiambiwa na watu, nilihisi labda ananidanganya. Lakini siku moja, huwezi amini, baba mwenye nyumba yeye mwenyewe alinitamkia. Na isitoshe, jana usiku ametoka kunipa vitisho vikubwa sana.
Mungu wangu. Kweli upo katika matatizo makubwa sana.
Na isitoshe ameniambia nikihama atanigeuza misukule, hivyo naogopa kuhama.
Eliza, siku zote mchawi ukimwogopa sana na akijua ndio utakuwa umempa nafasi ya kukuzuru. Hivyo cha kukushauri usimwogope.
Nisimwogope?
Ndiyo. Halafu mbona dawa yake ndogo sana?
Ipi hiyo? Wazo lako ni nzuri sana na nimelikubali. Naomba kesho asubuhi tudamke twende.
Wala usijali, tutaenda.
Asante sana rafiki yangu, sina cha kukulipa.
Nimewasikia vizuri sana. Anayepaswa kuuawa ni yule aliyesikia siri, sio aliyotoa siri, kwa sababu aliyesikia siri ataendelea kuisambaza siri. Naanza na aliyesikia siri.
Eliza, pole sana kwa uchovu wa kazi za leo.
Asante msangu, ila unanishangaza.
Muda si mrefu nitakushangaza zaidi ya kushangaza.
Unamaanisha nini?
Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Halo bosi. Salama, shikamoo.
Taarifa za kumhusu Tina? Tina amefariki? Hapana, sitaki kuamini.
Kinachokushtua nini?
Umeingiaje ndani kwangu na nimefunga mlango na funguo?
Hicho sicho kilichonileta hapa. Kwa nini umevunja makubaliano yetu?
Makubaliano yapi hayo?
Unajitoa ufahamu. Hebu tazama, umemponza mwenzako, amekuwa miongoni mwa vibaraka wangu sasa.
Ina maana ni wewe umeshiriki kumuua Tina?
Hilo tena nisikilize kwa makini. Na wewe ukiendelea na upumbavu huu unaofanya, utakuwa kibaraka wangu na chakula chako kitakuwa ni unga tu.
Unasubiri nini kuniua? Unaenda kuua watu wasiokuwa na hatia?
Muda wako bado.
Nimechoshwa na mauzauza yako.
Hakuna mtu yoyote duniani ambaye anaweza kuumaliza uchawi. Uchawi utaendelea kuwepo mpaka mwisho wa dunia hii. Nyinyi mnajidanganya eti oh, tukafanye maombi maalum. Maombi maalum ya nini? Hao wachungaji, mapadri, makatekista au wote watu unaojua wa dini, wao wanakula kwa upande wao na sisi tunakula kwa upande wetu. Chakula chetu ni damu. Usijidanganye tena, ninakupa onyo la mwisho. Ukiendelea na wewe nitakufanya kama nilivyomfanya mwenzio.
Nimechoshwa na sheria zako.
Hebu jitizame ulivyokuwa mnafiki. Wewe ndio umesababisha kifo cha shoga yako, alafu leo hii na wewe unataka kwenda msibani, unakwenda kuwang'oka ndani.
Mikono yako inanuka damu.
Bado damu yako ndani.
Habari yako?
Salama. Unaweza kuniambia kwa nini haukuhudhuria msiba wa Tina?
Kiukweli msiba hatuna ulinishtua sana, hivyo ikanisababishia presha ya kushuka.
Ninajua kila kitu kinachoendelea. Najua kuwa baba mwenye nyumba yako alikuzuia usihudhurie katika msiba wa Tina. Sikia nikwambie. Siku zote wanasema ongea na watu uvae viatu. Na siku zote uoga wako ndo umaskini wako. Hivyo basi
Ni mauzauza tu kwangu.
Eliza, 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 Eliza.
Usiniache.
Kuna nini? Hmm? Kuna nini? Hmm?
Nimesikia sauti ya Tina ndani kwangu.
Sasa hicho ndicho kilichokufanya wewe utoke mbio. Yaani mimi nilijua kuna tatizo kubwa. Ina maana umesahau kwamba unaishi na misukule yangu huko ndani kwako.
Lakini baba,
Lakini nini? Lakini nini?
siwezi kuishi na misukule ndani, naogopa.
Unaogopa. Sasa ukiogopa kuishi na misukule yangu, utakwenda kuishi wapi kwingine?
Naomba niruhusu mzee wangu nihame.
Nikuruhusu uame. Nisikilize. Hilo jambo kwangu halitawezekana kabisa. Yaani ni sawasawa na mtu kwenda kuuza nguruwe msikitini. Utapigwa ama kuuawa kabisa. Unajua wewe mimi unanishangaza sana, tena sana. Kuna mtu alikwambia hiyo misukule huko ndani inang'ata au itakunyonya damu mpaka kukubakisha mifupa mitupu?
Nisiwezi kabisa mzee wangu, naogopa.
Wewe Eliza, huko ndani hayupo Tina peke yake. Kuna watu wengi sana. Yumo mke wangu pamoja na mtoto wangu, wote niliwageuza kuwa misukule. Mimi naona wewe unanichanganyia changanyia madawa tu hapa, unanichanganyia mafaili. Kama na wewe unataka kuwa miongoni mwao, niambie, kuliko kunipotezea potezea muda wangu tu. Haya, nenda ndani. Wewe. Nenda ndani. Wewe. Nenda. Ondoka! Piga piga makelele tu hapo. Haya, funga huo mlango.
Kiukweli hakuna jambo nilokuwa siliamini kama uchawi, lakini naogopa sana kurogwa. Niko njia panda kwa sasa. Asikwambie mtu, kuishi chumba kimoja na misukule inataka moyo sana, na naogopa sana, lakini sina jinsi. Itanilazimu niishi nao hivyo hivyo ili niendelee kulinda usalama wa maisha yangu.
Mambo vipi?
Poa, mzima?
Mzima? Mbona uko hivyo? Kuna tatizo?
Hapana, labda tu sijisikii vizuri.
Pole.
Asante.
Hivi Eliza, kwa nini umekuwa hufuati ushauri ninaokupa? Tambua kuwa wewe sina undugu na wewe, ila ninafanya vile kwa busara zangu tu na vitu ambavyo nimepitia. Ninaijua sana ile nyumba, kaa ukijua. Na wala sijakurupuka tu kukwambia yoyote, na kila unachokifanya mimi nakijua, na ndio maana nasema hivyo.
Samahani dadangu, tumekuwa kila tukikutana unanipa maneno mafumbo, lakini hata kukufahamu sikufahamu. Kwani mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Zulfa.
Haya sawa, mimi naitwa Eliza.
Nakufahamu. Kwa vile umesema unajisikia vibaya, basi unaweza ukaenda. Lakini kaa ukijua kuwa una vita vikubwa mno, na katika vita siku zote kuna kushinda na kushindwa. Hivyo basi mimi nitakutafuta wewe kwa namna yoyote ile, na ninajua tu nitakupata.
Habari yako kaka?
Salama vipi?
Salama. Samahani, naulizia kanisa la Tumsifu Yesu Kristu, sijui liko maeneo gani hapa?
Kanisa la Tumsifu Yesu Kristo.
Ndio.
Dadangu, nina mwaka wa 5 niko hapa, sijawahi kusikia hilo kanisa.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Kwa nini umeniuliza nini?
Kanisa.
Nimekuambia niko hapa mwaka wa 5, sijawahi kuona kanisa lolote, na maeneo haya hamna kanisa.
Sitaki kuamini anachokisema. Nahisi labda ni mgeni maeneo haya. Aya, asante kaka.
Haya, asante.
Karibu mwanangu.
Asante.
Shilingi 100, 100, 100 juisi 500. Karibu.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante. Samahani, naomba kuuliza.
Bila samani mwanangu, uliza tu.
Naulizia kanisa la Tumsifu Yesu Kristu. Sijui liko maeneo gani mtaa huu?
Kanisa gani?
La Tumsifu Yesu Kristu.
Hapa hakuna kanisa Tumsifu Yesu Kristo. Yaani Dar es Salaam hii sijaona kanisa la aina yoyote, labda uende mkoani, lakini kwa Dar es Salaam hii sijaliona mwanangu kanisa hilo.
Ina maana hujawahi kuliona kanisa hilo?
Dar es Salaam hii yote mimi sijawahi kuona kanisa la Tumsifu Yesu Kristo.
Na kanisa lolote mtaa huu?
Yaani Dar es Salaam hii hakuna kanisa la aina yoyote zaidi ya msikiti tu.
Ah, asante.
Ah, karibu mwanangu.
Asante kweli. Kaka samani.
Bila samani dadangu.
Eti hapa si ndo Magomeni kanisani?
Ndo penyewe la japotea ndo hapa hapa Magomeni kanisani hapa.
Sasa ile kanisa yenyewe liko wapi?
Ah, sister basi acha kunichora basi. Na maana kuniambia kanisa ulioni hapa.
Sasa kakaangu, ningeliona kweli ningekuuliza.
Okay basi mambo sio mengi. Kanisa ile hapa, ile hapa. Kanisa ile hapo. Umeliona?
Baada ya jengo hili hapo.
Dadangu, hebu fuata kwanza mkono wangu. Fuata kwanza mkono wangu. Kanisa hilo hapo, hilo hapo. Hiki kidole, kanisa lile pale, lile pale, umeona lile pale lile. Bado hujaliona tu.
Nimechoka na haya mauzauza ya siku ya leo. Ni bora nirudi nyumbani nikapumzike. Aya, asante.
Haya, sawa. Asante na wewe.
Eliza, umeamua kupima imani yangu, si ndio? Unataka kunijaribu.
Kwa nini?
Kwa nini umeenda kanisani?
Kuna tatizo gani mimi kumwabudu Mungu wangu?
Unataka kunijaribu. Unataka kuniangamiza?
Hapana, lakini
Nisikilize, nisikilize. Kuanzia leo hii hakuna tena kwenda kanisani. Ukitaka kuabudu utaniabudu mimi. Mimi nilijua lengo lako, ndiyo maana nikafanya vile ulivyoona kule. Wewe hujanifahamu vizuri. Unataka kuona upande wangu wa pili na unahitaji kunifahamu vizuri.